Asante kwa majina, naitwa Kiogora DMK, MCA wa Abogeta West na Minority Whip kwa County Assembly ya Meru. Asubuhi ya leo tumepokea hoja kutoka kwa wananchi ambayo inataka kaunti ya Meru ipeanwe kwa Meru Metropolitan Services, na tutaenda kwa wananchi kwa sababu gavana yeye ameenda sasa kufanya kazi ya kukusanya signatures, afanyii wananchi kazi tena. Sasa sisi tunataka kuunga ile hoja mkono, sahihi zikusanywe tupelekee rais. Gavana akikusanya sahihi zake na commission maalum kuundwa kukuja kuangalia masuala ya Meru, commission ile Meru Metropolitan Service iweze kuwa ikiendeleza kazi ya Meru. Gavana na yeye aendeleze maneno ya kukusanya sahihi za kumpeleka nyumbani. Hayo mambo yote yataenda kwa pamoja, na pia sisi tutaunga ule mkono ya kwamba rais aunde Meru Metropolitan Services, na sisi tutawafanyia bajeti, tutafanya na wao kazi. Gavana na yeye akae pale akiwa ceremonial akingojea uchaguzi wa kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo tunaomba tukikuja kule kuchukua zile sahihi za Meru Metropolitan Services, wananchi wa Meru watuunge mkono pia sisi tukisupport wale wanaotaka serikali ya kaunti iweze kusimamiwa na Meru Metropolitan Service ambayo tunatarajia rais atatupea, gavana akingojea uchaguzi mwaka wa 2025 ama ambapo IEBC itaweza kuundwa, kwa sababu hivi sasa hatuna IEBC. Wacha Meru Metropolitan Services waendelee na kazi ya kuongoza kaunti. Tumetoka kwa ndebe. Sisi wengine tumeface ndebe 3 times. Nominations, tumeenda nominations tukashinda, tumeenda kwa elections tukashinda. Ya kwamba hakuna yule mtu wako hapa ambaye anaogopa ndebe. Unaogopa ndebe, na hata ukiogopa 2027 utaingia tena kwa ndebe. So either ndebe ikuja 2025 ama ikuja 2027, sisi tuko tayari. Ama iletwe leo, ama iletwe hapa assembly, ama iletwe hata next month, sisi tuko tayari kwenda kwa debe. Ya, na hatuna uoga wowote kwa sababu sisi ni wanasiasa na tunaelewa watu wetu vizuri na wanatuelewa. Na wakati hata tulileta impeachment, tulifanya public participation na walijitokeza kwa wingi na wakatuunga mkono, wakatuambia tuondoleeni huyo mama ambaye ni kiongozi wa kaunti. Walitupea hiyo ruhusa, hatukufanya maneno yetu kivyetu, ya kwamba tuko na wao hata saa hii na tunajua huzuni ambayo wako nayo kuona ubadhilifu unaoendelea katika kaunti ya Meru. Na sisi hatuna uoga wowote wa kwenda kwa debe. Wananchi ni wale wale waliotuchagua na watatuchagua tena, na wanaelewa ya kwamba ni mtu mmoja tu amejitoa, hawezi fanya kazi na mtu yeyote. Huwezi kuwa wewe ndiye uko right, wengine wote wako wrong, MPs wote wako wrong, MCA wako wrong, wewe ndio uko right peke yako. Hivyo uchaguzi ukiitishwa, tuko na uhakika atakayeenda nyumbani ni gavana wa Meru County, Kawira Mwangaza. Na hiyo kazi tutafanya bila uoga wowote wa kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo asifikirie sasa ati kwa sababu amerudi hapa Meru atakuja sasa kututishia ama kufanya mambo kama yale. Sisi tutafanya kazi yetu, hatuna shida yoyote. Tumepewa kazi tatu na katiba: representation, oversight na kupitisha sheria. Na hakuna kazi na hakuna sheria zilizolala hapa na hakuna mambo ambayo sisi hatujafanya. Sisi hatuja hapa, hatutafanya kazi na gavana wa Meru County. Yeye tukiwa tumeenda kwa ziara ya kikazi kidogo nje ya county, ni yeye alianza kukusanya sahihi za kususpend county. Yeye ndiye amehapa kutofanya kazi na sisi. Sisi hatuja hapa kutofanya kazi na gavana. Na kazi yetu haihusu gavana kwa vyovyote vile, na hakuna kitu ameleta hapa tukakataa kupitisha kama bunge. Kwa hivyo ni kazi gani hiyo ametupatia sisi kama MCAs tukakataa kufanya? Sisi tuko hapa assembly, tunafanya kazi yetu assembly. So hatujamzuia kufanya kazi kwa vyovyote vile. Hatuna nia yoyote mbaya kwake kufanya kazi. Kwa hivyo afanye kazi yake, sisi tufanye yetu kwa njia ya heshima, na hatuna shida yoyote na gavana wetu.
My name is Aurelio Murangeri Kiramana, the MCA for Muthara Ward. Unfortunately, when we came from the Senate, the directives were for the leaders to sit down and have a direction for the county and work for the people. Unfortunately, the governor decided to take a different route. She decided that the best route to take is to dissolve the county government, of which we are not afraid. If that is what it will take for Meru to be saved, if that is what it will take for the Merians to get the services that they really require, so be it. We are ready to go down that road. But before we go down that road, we are requesting the national government through the presidency that today we are in receipt of a petition from members of the public in Meru, requesting that let there be a Meru Metropolitan Services or a caretaker body That will take care of the services, or one that will render services to the members of the Meru County, the citizenry, and we are in support of that. And as my colleague said, DMK, that starting from next week or later this week, we'll be rolling out that activity or agenda of signatures so that they can petition the president to have a caretaker body to take care of our county in terms of services that need to be rendered before the quagmire that is in Meru County can be resolved, since the chief executive officer or person in charge of Meru County is not ready to resolve those services. It might take us and up to 2 years before this county is dissolved and before we go back to the elections. But before that time, and since politicking has taken a center stage, we are praying to our president that let there be a caretaker body to ensure that services are rendered in Meru County and the Meru County residents don't suffer. So we want to say and categorically state this, that if and only if the governor is willing to pursue peace, and peace that will come from the bottom of her heart, not saying sorry on cameras and the next day starting a signature or an initiative to collect signatures to dissolve the county without even sitting down with the same people she was telling sorry on the camera. We need people to be genuine to themselves, to God that they pray, and even to the citizenry that elected them. These members are pained by the actions that are being taken in this county, and unfortunately, if it is only dissolution that will help Meru County to get the right leadership, then we as the members of the county assembly say, so be it. Thank you.
Jina langu ni Julius Miriti Kaimbo, nawakilisha wakaaji wa Mikinduri. Ni mambo ya Metropolitan Services. Tungeomba zije kwa sababu kuna qualification ya kufanya kazi, na hapa Meru County tuna shida na qualification. Si kama sisi hatujasoma, tumesoma, najua tumesoma, tuna watu wamefaulu, lakini hawapewi nafasi ya kufanya kazi. Tunajipata sheria hatufuati. Sasa kuchukua signatures na hakuna IEBC, si ni kwa kutoelewa sheria? Sasa sisi tunangoja hiyo signatures ikuje, wavunje bunge. Hatuogopi kura, tulipigiwa kura na wingi tukapita. Na hata sasa tunangoja. Na wale walitupigia kura wana imani na sisi. Mwaka mmoja peke yake tumefanya kazi nzuri na tunajua ataturudisha ndani. Lakini mimi nahofia gavana anaweza pelekwa nyumbani na hizi sahihi anaweka. Kwa sababu yeye hajui wale watu wanaziweka wamelipwa tu wafanye kazi ya kutia sahihi. Na tunajua wakiambiwa pia kura ataenda nyumbani akiwa wa kwanza. Ajionee huruma kabla sisi tumuonee huruma. Asante.
Tereri mono jontu supplementary eri gukurukua asari ya September. Nandi we are in November.
Buthuri ni bukiuga turi ujuria saini iji ciani Kawira. MCA bararitire yao, seneti yatucokeria we nayo tutina.